Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha.
Ninaitwa Mchungaji Amos Lutebekela, Katibu Mkuu Kanisa la Waadventista wa Sabato, Konferensi ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, leo tunalo somo la pekee sana, mada inayosema nguvu ya neno. Kabla hatujaingia kwenye mada hii muhimu sana, nikualike tumwombe Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, Mwenyezi uliyetukuka, tunakushukuru sana kwa ajili ya wasaa huu wa thamani wa kutafakari neno lako juu ya mada hii, nguvu ya neno. Tunaalika uwepo wako na uongozi wako Mtakatifu kutuwezesha kuelewa na hii nguvu ya neno iweze kuwa sehemu ya maisha yetu pia, na uendelee kutubariki katika jina la Yesu, amina. Katika mada hii nguvu ya neno imejengwa katika kitabu cha Marko sura ya 4 aya ya 35 mpaka 41. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, katika mada hii ya nguvu ya neno tunaelekezwa mahali ambapo Yesu neno lake lilifanya tofauti. Na ikumbukwe ya kwamba siku ile alikuwa amefanya kazi mchana kutwa, kazi ya kuchosha, kuhubiri na kufundisha. Na unaona Biblia inasema walimtwaa vivi hivi kwenda chomboni, na alipofika akajipumzisha akalala, maana amechoka. Na neno lile lililoumba ulimwengu katika Mwanzo sura ya kwanza ndilo neno ambalo sasa amefanyika mwili, sasa amechoka na sasa amelala. Ndiyo, huyu ni jemedari wa majeshi ya mbinguni Yesu Kristo. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2, tunaona jinsi ambavyo aliacha mamlaka yote kuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na alipovaa ubinadamu, basi ile hali ya ubinadamu ilimkuta ya kuchoka, ya kuona njaa na kadhalika. Kwa hivyo hatushangai kuona kwamba alikuwa amechoka. Lakini basi katika shughuli yake ya utendaji, kipindi hiki yuko na wanafunzi wake, aliwataka kuvuka ng'ambo ya pili ya ziwa ili waifanye kazi inayoendelea kufanyika. Kwa hivi katika mstari wa 36 ndipo tulisoma akasema, wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Kwa hiyo waliacha mkutano upande huu, wakaingia chomboni waende upande wa pili. Na tunachokutana nacho katika safari hii ya Yesu na wanafunzi ni dhoruba.
Ghafla dhoruba ikaanza kuvuma na chombo kikawa matatani, na kwa kweli kilikuwa hatari, katika hatari ya kuzama, maana kinajaa maji. Na wanafunzi walihangaika sana. Katika akili ya binadamu iliyo na kikomo, waliona hawana namna, japo ni kweli akina Petro na wengine walikuwa wavuvi wataalamu, lakini katika upepo wa siku ile walishindwa kuona wanatokaje, wanafauluje, maana ulikuwa wa mbisho sana. Kwa hivi chepesi walichofikiria ni habari ya Bwana wao Yesu ambaye wanagundua amelala huku wao wako kwenye hatari. Utagundua swali ambalo wanakwenda nalo lilikuwa ni la kuomba msaada, japo wanamuuliza kama haoni kwamba ni hatari wao kuangamia. Lakini katika mstari wa ukisoma Mathayo sura ya 8:21 kuna maneno matatu mazuri sana katika Mathayo 8:21 yanayosema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Kwa hivi ni kweli katika upepo huu ambayo iliwakuta waligundua hali ya kuangamia kwa sababu ya upepo na dhoruba kali. Na dhoruba ilikuja, na tunaona ya kwamba Yesu alipoamka yeye alitamka neno. Naomba ninukuu tena maneno yake ambayo aliyatamka na upepo kwa kweli ukatulia. Katika mstari wa 39 wa Marko sura ya 4 anasema, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, mahali Yesu alipo, haijalishi kunatokea upepo na dhoruba, yeye aliye neno lililoumba ndiye huyu huyu ambaye nguvu ya neno lake inabadilisha mambo. Ile neno lake iliyotuliza upepo, iliyotuliza dhoruba ya bahari, kukawa shwari shwari kuu, ndiye huyu Yesu ambaye neno lake laweza kufanya tofauti katika maisha yako, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kwamba nyakati fulani za maisha waweza kuwa katika dhoruba. Yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya kiafya, yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya uchumi, yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya kifamilia, yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya ndoa, yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya ujana, yaweza kuwa dhoruba ya mambo ya masomo, yaweza kuwa dhoruba yoyote ambayo unaigundua ni nje ya uwezo wako wa kuweza kumudu na kuweza kustahimili. Wanafunzi wale walichogundua ni kumuita Yesu na kuomba msaada. Na mimi nakualika ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, unapokutana dhoruba yoyote katika maisha, Yesu umwite, na yeye neno lake linaumba, neno lake linatuliza dhoruba, neno lake linaponya, neno lake linaokoa. Ndiyo tunaposoma katika Wakolosai sura ya 2 aya ya 6 na nukuu, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Neno linatuambia nini sasa? Ya kwamba kwa kadiri ambavyo unamwamini Yesu, kwa kadiri ambavyo unapokea neno lake linaloumba na kufanya upya, linaloponya na linaloweza kutuliza dhoruba za maisha, mwito wa pekee katika fungu hili ni kujifunza pia kuenenda katika njia ya Yesu ambaye unakuwa umempokea. Na njia ya Yesu inapatikana katika neno lake. Na ni nini tunajifunza pamoja nawe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika siku hii ya leo? Ya kwamba uwezo wa kutegemeza uzoefu wa Ukristo wetu ni uwezo huo huo unaobadilisha na umejikita katika neno la Mungu. Ya kwamba maisha yetu ya Ukristo yaweza kuwa na muyumbo wa hapa na pale, lakini tunapoliamini neno ambalo limeandikwa, neno la Mungu, neno la Yesu, humo ndani kuna uwezo unaoweza kuleta badiliko kubwa sana. Ndiyo, wanafunzi wa Yesu wangeweza kuepusha na mashaka mengi kama wangelikuwa wamekumbuka habari ya nguvu ya neno, lakini walisahau sana. Na ndiyo maana unagundua ya kwamba baada ya Yesu kutuliza dhoruba, wao wenyewe wakaingiwa mshangao.
Unajua wanasemaje katika mstari wa 41? Inasema katika Marko 4:41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kusema hivi ni kuonesha kwamba wanafunzi wako na Yesu iwe hajamtambua, hawajatambua nguvu zake, hawajatambua uwezo wake, hawajatambua mamlaka yake. Na ndivyo hivyo kwako msikilizaji na kwako mtazamaji, ya kwamba inawezekana huyu Yesu nayemtaja, huyu Yesu nayeimba habari zake, huyu Yesu nayezungumza habari zake, yawezekana hufahamu nguvu ya neno la Yesu. Na wanafunzi walishangaa. Na mimi nakuomba na kusihi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ya kwamba hupaswi kushangaa uwezo wa Yesu, unapaswa kuushangilia, maana yuko hivyo jana na leo na hata milele. Ndiyo, na ikiwa kwa amri ya Yesu pepo iliweza kutulia katika bahari, ndiyo ni Yesu huyo huyo ambaye leo katika maisha yako na katika maisha yangu anaweza kuleta tofauti kubwa. Embu nikupeleke katika jambo hili linalofuata. Katika Marko 4 aya 20 tumeshasoma habari ya kunyamazisha upepo. Labda yale maneno ya Yesu ni vizuri kuyakumbuka vizuri, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kwamba kumbuka bahari imechafuka, kumbuka kuna dhoruba kubwa, kumbuka kuna upepo mkubwa. Na ukweli ni kwamba kasia za wanafunzi na utaalamu wote umeshindwa. Neno la Yesu la kukemea upepo, neno la Yesu la kuiambia bahari, yani anaongea na bahari kama kinachosikia, nyamaza, na bahari inanyamaza na upepo unatulia na inakuwa shwari kuu. Kwa hivi ni dhahiri ya kwamba vitu vya asili vinaonekana kutii sana sauti ya huyu Yesu, vitu vya asili. Na kama vitu vya asili vinatii sauti ya Yesu, ikumbuke ya kwamba si vitu hivi kama bahari na upepo tu, lakini hata magonjwa, alipotamka wagonjwa walipona. Tuna visa vingi katika Biblia, ndiyo. Na hata wale wakoma aliwaponya, ndiyo. Kwa hivi neno la Mungu ambalo ndilo neno la Yesu, kwa kweli tunapaswa kulipokea bila shaka, maana kuna uponyaji ndani yake. Tunayo changamoto ya moyo. Changamoto kubwa sana ya moyo ni kiburi. Niseme neno hili ya kwamba kiburi kinaweza kutuongoza katika kushindwa kuona na kusikia taarifa husika ambazo zinaweza kutubadilisha. Kwa hiyo kiburi kinamfanya mtu ashindwe kupokea lile neno la Mungu, ashindwe kuamini uwezo wa Yesu unaookoa, ashindwe kuamini nguvu ya neno, kama ambavyo tumesoma leo katika Marko sura ya 4 kwamba ile nguvu ya neno la Yesu inayotuliza dhoruba katika bahari na upepo, ndiyo nguvu hiyo hiyo inaweza kutuliza dhoruba katika maisha yako, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Na kuna saa tunalia, tunahuzunika, tunaomboleza, lakini kando yetu kuna nguvu ya neno ambayo Yesu akitamka uponyaji utakuja ndani yetu. Yesu akitamka neema ya nguvu ya msaada itatokea mara moja. Ndiyo. Kwa hivi ni nini kinaweza kutuponya na hii habari ya changamoto ya moyo ambayo ni kiburi? Kwa kweli salama yako ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na salama yangu pia, ni kujisalimisha kwa huyu Yesu Kristo ambaye nguvu yake ya neno inafanya tofauti katika maisha. Ndiyo, ufunguo mmoja muhimu wa ukuaji wa kiroho ni kuruhusu nuru yake kutuangazia na kutuongoza katika mapito yetu. Kwa ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kwa kweli ufunguo wa pekee katika ukuaji wako wa kiroho na ukuaji wangu wa kiroho ni kuruhusu nuru ya huyu Yesu iweze kuangaza, nuru ya huyu Yesu iweze kutuongoza. Na nini na tunaongea habari yake? Ni nuru ya neno lake, kujifunza Biblia, kujifunza neno lake, kuomba kupitia neno lake na kuendelea kuifanya Biblia kuwa rafiki, ndiyo namna njema ya kuweza kupokea nguvu ya neno. Ndicho ninachosema kwako mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba tunapoongea kisa cha nguvu ya neno katika Marko sura ya 4, turudi kwenye maandiko ya Biblia takatifu Ya kwamba Biblia Takatifu ni neno lenye nguvu ya kubadilisha maisha. Na mwandishi mmoja amesema ni kama upanga ukatao kuwili ambao unaweza kugawanya nafsi na roho. Na ndiyo nakualika ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ya kwamba embu pokea neno la Mungu ambalo ni neno lenye nguvu, ambalo leo natuambia ya kwamba akitamka kitu inatokea. Yaani neno la Mungu neno liloumba wakati wa uumbaji linaendelea na kazi yake hata sasa katika maisha yako ndugu mtazamaji, katika maisha yako ndugu msikilizaji, na kwangu pia ambaye tunaungana nawe katika somo la leo muhimu sana. Ndiyo, katika siku ya leo tunapokuwa tumeangalia jambo hili, natamani neno la Yesu likemee mashaka yako, likemee hofu zako, likemee wasiwasi wako, likemee yale mambo yanayokinzana katika maisha yako, likemee hofu zako za masomo, likemee hofu zako za maisha, likemee hofu zako za ushirikina na wachawi, likemee hofu zako za kufikiria kushindwa. Hayo yote yanapaswa kukemewa na neno la Yesu, ya kwamba ukiwa na Yesu umempokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwako ushindi ni daima, kwako hofu hakuna, kwako mashaka hakuna. Ameahidi atakufanya kichwa katika mafanikio na si mkia. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe kwa namna ya pekee sana. Mungu na akubariki. Katika siku ya leo ninakuelekeza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika mambo ambayo unapaswa kuyaombea wewe kama wewe kabisa. Jambo la kwanza, ombea ushindi dhidi ya mivuto ya kidigitali katika simu na kompyuta inayokuondoa kwenye usikivu wa neno la Mungu ambalo ni nguvu iliyo na nguvu ndani yake ya pekee. Sasa kuna mivuto mingi ya kidigitali, kutumia simu zetu na kompyuta, tunavutwa kwa simu na kompyuta zaidi kuliko kwa neno la Mungu. Kwa hivi ombea ushindi dhidi ya mivuto hiyo ya kidigitali. Jambo la pili, omba kwamba uongozwe dhidi ya mivuto iliyo hatari ya uchawi ambayo mara nyingi inamiminika kupitia katika mitandao ya kijamii. Mambo ya uchawi na ushirikina, watu wanatumbukiza vitu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa omba kwamba uongozwe dhidi ya mivuto hiyo ambayo ni hatari sana ya kichawi, ya kuletea hofu na mashaka na kadhalika, na kufikiria kuamini waganga wa kienyeji badala ya kumwamini Mungu. Jambo jingine, omba kwa ajili ya familia ya kanisa la ulimwengu ili wawe na nguvu kwa uwezo wa Mungu kuvunja vunja ngome za ibilisi, lakini kuvunja nguvu ya uraibu, uraibu ambao pamoja na mivuto na mahangaiko mengine yote. Na la nne, ombea hekima ya namna ya kufanya ibada binafsi ya kila siku iwe ni kipaumbele chako, kwa sababu katika kumwabudu Mungu ndiyo nguvu yake inafanya kazi katika maisha. Na katika siku hizi za maombi nakukumbusha tena kuombea majina ya wale watu 7 ambao ulishawapanga au unaendelea kuwatengeneza, uendelee kuwaombea ili Bwana aweze kutenda mambo kwa ajili yao, na nguvu ya neno inayookoa iweze kuwafikia hao watu 7 pia hali kadhalika. Na ninapomaliza pamoja nao, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, hembu tuhitimishe kwa ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, Mwenyezi uliyetukuka, natoa shukurani sana kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki cha thamani sana, nguvu ya neno. Tumeona jinsi ambavyo Kristo neno lako lilituliza dhoruba, likatuliza upepo katika bahari, na neno hilo hilo ambalo ndilo hilo litamka wagonjwa wakapona, ni neno hilo hilo ambalo katika maisha yetu, mtazamaji na msikilizaji wangu pamoja nami, tunalitazamia nguvu ya neno lako kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Naam, ziko hofu nyingi katika maisha haya. Wanafunzi walikuwa na hofu ya dhoruba katika bahari na upepo katika bahari, lakini leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ziko dhoruba mbalimbali za magonjwa, ziko dhoruba za hali ya uchumi unapoyumba, ziko dhoruba za mahusiano yanapoyumba, ziko dhoruba za ndoa zinapoyumba, ziko dhoruba za masomo magumu kule shuleni. Kuna watu mpaka wanaacha shule kuogopa masomo. Ziko dhoruba sehemu za kazi, changamoto mbalimbali zinapojitokeza. Ziko dhoruba katika mambo ya kiroho, dhambi fulani inamtesa mtu, Ziko dhoruba katika kuhofu mambo ya ushirikina na uchawi. Ziko dhoruba katika kila kona ya maisha haya. Ziko dhoruba katika magonjwa yanayotisha ulimwengu, ikiwepo hivi karibuni COVID-19. Ziko dhoruba za mambo ya vita, hata kule Urusi na Ukraine inasumbua dunia, imebadilisha hali ya hewa ya dunia kwa sababu ya vita ile. Hizo zote ni dhoruba ambazo tunatamani na kuruhusu neno lako Kristo litamkwe na kutuumba upya, ili tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka. Hata kama yanatokea mavita, yanatokea magonjwa, yanatokea mambo ya uchumi kuyumba na yoyote yanayotokea, yasituondoe kwenye neno lako, maana wewe ndiwe pekee tegemeo. Na baada ya maisha haya na baada ya kutuumba upya kupitia neno lako Bwana, tufai kuokolewa siku ya mwisho. Na kwa neema yako tunaomba kwa ajili ya ushindi dhidi ya matumizi ya simu na kompyuta vinavyotuondoa katika usomaji wa neno na maombi. Tunaomba pia kwa ajili ya ushindi dhidi ya uraibu. Wako watu ambao wameingia kwenye uraibu wa madawa mbalimbali, Bwana wapatie ushindi pia. Na kwa namna pekee neema yako ibariki wale watu nao waombea, wale saba kila mmoja, embu watendee mambo makuu katika maisha yao. Naomba na kushukuru nikitumaini na kuamini katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.